Nasi, na tukaona moja kupitia nafsi zetu, na tukaona namna gani anasema nasi kupitia nafsi zetu, lakini pia tukawa tumefika kwenye kipengele anasemaje nasi kupitia roho zetu, na tukaona kipengele cha kwanza ni kupitia macho ya rohoni, na kupitia macho ya rohoni anasema nasi kwa maono, na tuliona aina nne tofauti tofauti za maono ambazo Mungu kwazo anasema nasi. Lakini pia tukaona Mungu anasema nasi kwa njia ya ndoto, na tukaona ni kwa namna gani Mungu anasema nasi kupitia ndoto, na tulikaa hapo vipindi kadhaa. Leo hii nataka niende nihame kwenye eneo la macho ya rohoni, kwenye eneo la maono na ndoto. Nataka niingie kwa habari ya masikio ya rohoni. Ni kwa namna gani Mungu anasema nasi kupitia mtu huyo wa ndani kwa masikio ya rohoni. Naomba useme masikio. Amen. Mathayo 13, tusome mstari wa 13 na tutaendelea hapo mbele kidogo mpaka mstari wa 15. Mathayo 13 mstari wa 13 hadi wa 15. Yesu anawaambia wanafunzi wake baada ya kuwa wamemuuliza swali kwamba kwa nini makutano unasema nao kwa mifano? Yesu akawajibu akasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya lilitimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Kumbe mlango mmojawapo wa sisi kuelewa ni masikio yetu kuwa wazi. Mlango mmojawapo wa uongofu na uponyaji kwenye maisha yetu na maeneo mbalimbali ya maisha yetu ni pale ambapo tunakuwa na macho yanayoona na ni pale ambapo tunakuwa na masikio yanayosikia. Amen. Amen. Macho yanayoona na masikio yanayofanya nini? Yanayosikia. Nilisema mtu wa ndani ana milango mitano ya fahamu kama mtu wa nje. Anaona, ananusa, anasikia, anaonja na tena anahisi. Mtu wa ndani ana milango mitano ya fahamu kama mtu wa nje. Unavyojiona una milango mitano ya fahamu kwenye mwili, vile vile wewe mtu wa ndani uliye roho una milango hiyo mitano ya fahamu. Unayo masikio. Naomba mwambie jirani yako, unayo masikio ya rohoni. Mwambie tena, tatizo ni moja, yanasikia. Yesu alisema shida sio tu kusikia, lakini tunapima usikivu kutokana na kuelewa kwako kile ulichokisikia. Haleluya. Akasema wanasikia lakini hawaelewi, wanaona lakini hawaoni, wanatazama lakini hawaoni, wanasikia lakini hawaelewi. Ukimwambia mtoto wako, we mtoto sio msikivu, sio kwamba hakukusikia asubuhi ulipomwambia amka ukapalilie, nikirudi nikute umemaliza kupalilia. Alikusikia, ila unapima usikivu wake kwa kuangalia jembe limekata eneo gani. Amen. Ukimwambia mke wako, hivi ndani hatusikilizani siku hizi, na kuachia hela alafu natumia hovyo hovyo, Sio kwamba alikuwa hajakusikia kwamba ibalance ifike Ijumaa imeishia Jumatano, alikusikia, lakini matumizi ndio yanakuambia kwamba hakusikia huyu mama. Ni kwa namna gani Mungu anasema nasi kupitia mtu wa ndani kwenye masikio yetu? Ziko namna kama tano. Moja, sauti ya ndani. Naomba useme sauti ya ndani. Masikio ya mtu wa ndani yakifunguka, kuna sauti ambayo utakuwa unaisikia ndani yako. Ni kama sauti hii ninayoiongea, lakini hauisikii kama unavyonisikia kwa masikio haya, unaisikia ikitoka ndani. Mara nyingi utaisikia ni kama chini ya kifua kidogo na juu kidogo ya tumbo, maeneo fulani, ni kama mtu anasema nawe ndani. Wahubiri wengi wanaamini roho ya mtu inapatikana mitaa hii. Sauti ya ndani utaisikia ni kama maeneo haya, ni kama mtu anasema ndani yako. Hujawahi kusikia mtu anasema kwamba nilikuwa nataka nifanye jambo fulani, lakini kuna kitu ndani yangu kikasema, kuna kitu ndani yangu kikanizuia. Sasa kile kitu ndani yako kikakuzuia sio kitu, ni Roho Mtakatifu anasema kupitia masikio ya huyo jamaa aliyemo humo ndani. Kuna mtu mmoja anajua kusema amina hapa, eh? Ni Roho wa Mungu anasema. Unasema kuna kitu kikanizuia, kuna kitu kikasema, sio kitu. Ni mtu wako wa ndani amesikia, frequency zimenasa kwenye ulimwengu wa roho. Masikio haya ya mwili yapo kutuunganisha na sauti za duniani. Masikio ya mtu wa ndani yapo kutuunganisha na sauti za kiti cha enzi. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Sauti ya ndani huwa kwa kawaida ni gentle, huwa ni ya upole, imetulia, haina papara. Ukisikia sauti ya ndani halafu ina vurugu, kemea huyo pepo mchafu. Sauti ya Roho wa Mungu ile ya ndani huwa ina utulivu, lakini hainyamazishwi, inaendelea kusema mpaka pale atakapoona kiburi chako ni kikubwa sana, akinyamaza imetoka. Halo, sauti ya ndani. Hebu fungua Wafalme wa Kwanza tusome Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza hadi wa 8 kwanza. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yesu Kristo. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Unafahamu wale manabii wote 850, wale 400 wa Baali, wale 450 wa Ashera, wote walikuwa wameajiriwa na mke wa rais kwa ajili ya kuendesha ibada ya miungu Ikulu na kwenye nchi nzima, na wamejenga mahekalu kwa bajeti ya serikali. Mungu akakasirika, akainua nabii mmoja Eliya ambaye alikwenda akatangaza kwenye vyombo vya habari, mmejifanya hamtaki kumrudia Mungu, mvua haitanyesha mpaka niseme. Na mvua haikunyesha, tunaifahamu hiyo story. Sasa baada ya hapo Eliya baada ya kuwa amenyooka, unajua ujanja wote ni kwa sababu tumeshiba. Njaa huwa ikiingia huwa kunaga ujanja. Nani anabisha mahali hapa? Njaa ni kiboko ya ukorofi wote. Hakuna bouncer kwenye njaa. Hata kama unahudhuria gym unainua nondo, kwenye njaa utakula tu. Na ndio maana hata mwehu anakula, hata kama hana akili, lakini kwenye njaa akili huwa zinakuja. Atakosea, badala ya kwenda hotelini atakula kwenye pipa, lakini alisikia njaa. Mtu mmoja aseme njaa. Niliambia siku moja hapa, kwa mara ya kwanza njaa ilipiga maeneo ya Meatu. Kwa mara ya kwanza niliona muujiza, mbwa anakula tikiti maji. Sasa Elia akawakusanya manabii mlimani, akawaambia tuchinje ng'ombe hapa, Mungu ajitetee, Mungu aliye hai. Jehova akashusha fire, akachinja shingo zote za manabii pale, nchi ikamgeukia Bwana. Sasa ameua makuhani wote wa mke wa rais. Rais anarudi nyumbani, amemtukuza Bwana, anamwambia mke wake, mchungaji kaua manabii wako wote. Yezebeli akasema, wallahi kesho majira kama haya naua huyo pasta. Mstari wa pili, ndipo Yezebeli akamtumia Eliya mjumbe kusema, miungu na wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmojawapo wa hao, yani hao uliowachinja, na mimi nakuchinja.
Alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu akajiombea roho yake afe. Umeshawahi kumkuta mchungaji chini ya mti anasema bora nife? Unaenda kule uani unamkuta pastor amekaa pale chini ya mti, kafumba macho anaomba, anaombi moja tu, Mungu nife. Huku ibada inaendelea kanisani. Akasema yatosha Bwana, uiondoe roho yangu kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake, akala akanywa, akajinyoosha tena afe huku ameshiba. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa akasema, aisee, huu msosi sio wa kulala, inuka ule tena, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Wakati wewe unawaza kufa, Mungu anakuambia kuna mahali nataka nikupeleke. Amina yako bado haijatosha. Wakati unawaza kufa, Mungu anakuambia kuna mahali nataka nikupeleke. Watu wa Shalom Temple, kuna mahali Bwana anataka akupeleke. Wakati unataka kuiua hiyo ndoa ulionayo, Mungu anasema hii ndoa kuna mahali ninaipeleka. Unaona kwenye ndoa amina zimepungua. Mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata alipofika Horebu mlima wa Mungu. Akafika kunako pango akalala ndani yake. Na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Eliya, unajua iko hivi. Eliya alichinja manabii 850 mbele ya serikali. Ahabu alikuwa rais katili hajawahi kutokea duniani. Akisema anachinja alikuwa hajaribishi. Eliya pasipo kibali cha mkuu wa nchi, kwanza ametafutwa miaka miwili mitatu na nusu, amefunga mvua, watu wanakufa na njaa. Wamemsaka. Biblia inasema Ahabu alituma wapelelezi kila nchi chini ya jua, dunia nzima. Gharama serikali imeingia kumsaka jamaa, na Mungu amemhifadhi hapo Sarepta tu kwa mjane. Mungu wangu ni wa ajabu sana. Unasakwa na jeshi la nchi nzima, alafu unatunzwa kwa mjane na hawakupati. Hebu mtu mmoja aseme wow. Usiogope mlango wako kufuli la shilingi 5,000. Kama Mungu yupo hawakupati. Wanaweza wakavunja benki. Kuna askari ambao ni professional, wamefundishwa, na bado watu wakavunja, wakaua na wakaiba, lakini nyumbani kwako mlango wa bati kufuli la 500 na hakuna anayeingia. Jeshi la nchi nzima linamsaka dunia nzima, na Mungu amemweka kwa mjane. Ulinzi wa Mungu ni wa ajabu. Siku Eliya anajitokeza namna hiyo, anakutana na mtumishi mwandamizi wa ikulu Obadia, anamwambia, ni wewe Eliya bwana wangu? Anamwambia, nakujua wewe uko ikulu lakini wewe umeokoka. Kamwambie mheshimiwa rais, niko hapa. Anasema, Eliya nakujua wewe, nikiondoka hapa roho wa Mungu atakuchukua kunyakua kupeleke kusikojulikana. Yaani nchi nzima walijua usafiri wa Eliya sio mabasi, hapandi Kispo, hapandi sijui hiyo Dalaksi. Yaani akitaka kusafiri ni kumwambia Roho Mtakatifu korobosaka Kigoma. Yaani wanaambia mtumishi wa Mungu, Christmas unakula wapi? Mwaka mpya unakula wapi? Anambia nakula hapo nyumbani Kazuramimba. Mbona mkesha unafanya Kahama? Msio na wasiwasi. Utapata gari gani? Hiyo isiwasumbue. Tukukatie tiketi, tulia wewe, usio na wasiwasi. Saa 1 asubuhi nitakuwa hapo. Baada ya mkesha analala masaa mawili, saa 12 anaamka, anaoga, anachukua begi lake anaweka hapa, Ramo Santaraba, Kazuramimba, Mwakenye. Obadia anamwambia Eliya, ninakujua zako. Nitaondoka hapa alafu nitashangaa tu haupo. Ahabu ananikata shingo. Eliya akasema safari hii sisafiri, Mungu ameninyima tiketi. Kamwambie niko hapa. Mfalme anamwona Eliya anamwambia, ni wewe Eliya mtaabishaji wa Israeli? Eliya anamwambia rais wa nchi, mtaabishaji wa Israeli ni wewe na nyumba ya baba yako. Kajaribu kumwambia Magufuli. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso wake na mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akarudia stori ile ile. Bwana akamwambia, mstari wa 15, Enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahala pako. Wakati Eliya anataka kukata roho akatishe uhai wake, Mungu anamwambia hautakufa mpaka kuna watu wa kuwatia mafuta kwanza, uwapake mafuta umalize kazi yako. Ninatabiria mtu mmoja mahali hapa, hautakufa mpaka kusudi la Bwana limetimia. Ninarudia tena, mauti haitakupata mpaka kusudi la Bwana limetimia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ngoja nikwambie kitu. Kwa nini Eliya aliyeua manabii 850, Eliya aliyetikisa nchi leo alikuwa na ujasiri huo, lakini Eliya wa kesho aliogopa mwanamke akakimbia? Ni kwa sababu jana alisikiliza sauti ya Mungu, leo alikuwa hajasikiliza sauti ya Mungu kwa ajili ya leo. Unakumbuka inasema aliomba kwa bidii mvua isinyeshe na haikunyesha. Akaomba kwa bidii mvua inyeshe na ikanyesha. Na alimwambia Mungu, nimefanya haya kwa neno lako. Kumbe yale aliyoyafanya mwanzoni Eliya alikuwa amemsikiliza Mungu na ameambatanisha na maombi. Mungu akaweka ujasiri kama simba ndani yake kukabili chochote kinachosimama mbele yake. Ilipoingia kesho yake kwenye vitisho vya Yezebeli, Eliya akaingia na mafuta ya jana na hayakufanya kazi leo. Alibaki yeye kama binadamu, na ndio maana alikimbia kwa hofu. Ukiwa na Mungu utafanya mambo ya ajabu na ya kutisha. Ukiwa bila Mungu hata kajambo kadogo katakushinda. Ukimsikiliza Bwana na kuambatana naye, unaenda kung'oa milima na utafanya mambo yataweka historia duniani. Ukiacha ukataka kutembea kwa mazoea na uzoefu wa jana, na Mungu ana mafuta na ana neno kwa ajili ya leo, utakosa shabaha ambayo Mungu alitaka uelekee, na hata kajambo kadogo katakuangusha chini. Sisi bila Mungu hatuwezi neno lolote. Na ndio maana Paulo alisema, na yaweza mambo mangapi? Yote katika yeye anitiaye nguvu. Mtu mmoja ampe Yesu makofi mazuri sana mahali hapa. Hayo makofi hayatoshi, hebu mpe Yesu makofi mazuri sana. Ni nini ambacho kilimuinua Eliya kumtoa pangoni, kumtoa kwenye safari ya kuomba kifo, arudi tena kwa watu wale wale aliowakimbia na apake mafuta hawa watu watatu, kuandaa moja wengine kuwa wafalme na mwingine kuwa mrithi wake? Kwa nini alipata ujasiri? Kwa sababu Mungu alisema naye tena, akatembea kwenye sauti hiyo ya Mungu na alifanikiwa kufanikiwa. Na safari yake haikuwa tena ya kufia kwenye mretemu chini ya mti. Safari yake ilikuwa ya kuondoka kwa upepo wa kisulisuli. Sema amina iliyoshiba. Kuna watu natamani kufa, utakufa kifo kibaya kama cha kafiri, kama cha mpagani. Ukisubiri ufe kifo kile Mungu amekiandaa ni kifo cha utukufu. Utaondoka kwa utukufu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Tabia kiasi gani ya kumsikiliza Mungu? Na mara zingine Mungu anasema nasi na hatumpi umakini, hatumpi attention yetu kusikiliza anatupa maagizo gani, kusikiliza anatupa maelekezo gani. Ukijenga tabia hiyo, kuna watu hapa ambao tangia muda nasikia ndani yangu kwamba tutaomba nao. Kuna watu hapa Mungu ameshasema na wewe vitu vingi na hujavifanyia kazi. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Kuna wengine ni utumishi wa aina fulani. Kuna wengine Mungu amekuagiza ufanye jambo fulani ndani ya nyumba yake, lakini hujafanya jambo lile, na sauti ile imeimba ndani yako. Wengine mpaka imekata sasa hivi haisemi tena. Wengine bado unasikia kale kamsukumo kamebaki kandani, kale kamzigo kamebaki, lakini sauti imenyamaza ambayo ilikuwa inakuhimiza. Mchana wa leo tangia nimekaa pale nasikia ndani kuna mwito wa kuita watu hao mrudi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu ana kitu na wewe. Narudia tena, Mungu ana kitu na wewe. Kama kuna mtu ananielewa mahali hapa, hebu aseme amina iliyoshiba. Mara zingine unaweza ukatembea na Mungu vizuri na ukafanya mambo makubwa sana, halafu ukajisahau kuendelea kusikiliza mwongozo na kutafuta mafuta zaidi kwa ajili ya hatua nyingine, na ukajikuta unaanza kushindwa na vijambo vidogo vidogo, unashindwa na mambo madogo madogo. Hebu angalia Marko sura ya 4, tusome mstari wa 35 hadi 41.
Imeandikwa namna hii: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri amelala juu ya mto. Mawimbi yametokea, dhoruba kubwa, chombo kimepigwa mpaka maji yanajaa ndani ya chombo. Yesu katikati ya dhoruba amelala usingizi. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakiambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Yaani wao anawapa somo la imani, wao wanasema huyu jamani fire, hata upepo na bahari vinamtii. Wanakosa point ambayo Yesu alitaka waipate. Mara nyingi Mungu anaruhusu vitu vipite kwenye maisha yetu akitaka kutufundisha kitu fulani, lakini mara zingine badala ya kupata kile ambacho Mungu anataka kutufundisha, tunashika kingine kabisa ambacho hata hakina msingi sana. Kwa sababu hawakupaswa kushangaa kwamba pepo na bahari vinamtii, na wakati wameshajua yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya. Nimesema haleluya. Ni somo gani Yesu anawapa wanafunzi hapa? Anawaambia kwamba kama ambavyo dhoruba ilipoanza mimi nilienda kulala, na nyie wote mngemwacha tu nahodha dereva aendeshe, wengine wote na nyie mngetafuta vitanda mkalala kama mimi nilivyolala. Narudia tena. Somo analowapa hapa la imani ni kwamba jifunze kuwa na utulivu katikati ya dhoruba ili Mungu ajidhihirishe. Haleluya. Jifunze katikati ya dhoruba na mawimbi, jenga tabia ya kuwa mtulivu ili Mungu ajidhihirishe. Wakati dhoruba imetokea, wengine wanahamaki mpaka wanataka kuzama, Yesu kalala. Kumbe na wao walipaswa walale, halafu Mungu asimame kama Mungu. Dhoruba hata kama ni kubwa kiasi gani haiwezi kukugharikisha kama uko na huyu Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Haijalishi ni wimbi kubwa kiasi gani, Yesu anawaambia katikati ya hiyo, lala. Na ndio maana alipomwendea hawakwenda kuomba, walienda kumpa vidonge. Mwalimu, ina maana wewe ni sio kitu kwako, sisi tunaangamia leo. Hujali. Mungu uko wapi? Maombi ya Pentekoste. Mbona umeniacha? Baba unisikii? Alafu baada ya hapo unaanza kumpeleka sasa gwarideni. Shuka! Kwanza umempa vidonge, uko wapi? Mbona umeniacha? Mbona unisikii? Shuka Bwana. Halafu jidhihirishe. Akishajidhihirisha nini? Angamiza. Mkatunga na pambio, tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Yaani wewe umekaa, yaani tembea tembea tukuone, tembea. Yaani kama vile mdoli fulani. Ndugu zangu, tukimjua Mungu tunayemtumikia, hatuwezi kufanya hizo drama tena za kitoto. Mungu wetu ni mkuu sana. Nasema Mungu wetu ni mkuu sana. Ninarudia, Mungu wetu ni mkuu sana. Katikati ya dhoruba ulizonazo na misukosuko ya maisha, jifunze kutulia. Kuna sauti ya utulivu ndani itaongea na wewe. Eliya alipofika pangoni alijilaza katikati ya msiba alionao. Mungu akamwambia, inuka sasa, kuna kazi mbele. Watu wa Mungu, usikate tamaa. Mungu ana kazi na wewe. Narudia tena, usikate tamaa. Mungu ana kazi na wewe. Na kuna watu Mungu ataanza kukusikizisha sauti ile ya ndani. Utakuwa unasikia ni kama kuna mtu anaongea ndani yako. Ni sauti ndogo ya upole inakupa maelekezo. Tekeleza maelekezo yale. Mtu mmoja aliyenielewa, hebu aseme amina iliyoshiba.
Usibabaishwe na vitu ambavyo vinaonekana kwa nje. Sikiliza sauti ya ndani, sauti ya utulivu ya Mungu wetu. Mandererebo santo. Hebu funika macho yako kila mmoja kwa dakika moja. Pata utulivu kabisa. Nimesikia ndani yangu ni kama kuna kitu Mungu anataka aseme na watu baadhi hapa. Funika tu macho yako, kuwa na utulivu kabisa. Haleluya. Yeah. Yeah. Kuna wengine utasikia ni kama kifuani pako ni kama uwepo unashuka kwa ndani, kifuani pako kwa ndani. Utasikia kuna mguso fulani wa kimungu, kuna uwepo fulani unashuka kama wimbi. Wa. Na wengine hapo ambapo nimesema kwenye mtu wako wa ndani, chini kidogo ya kifua, utasikia ni kama panaanza kupata moto. Rababababasaka. Rika baba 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 shika. Msaidie, mlete hapa mbele. Yes. Yes. Rika baba baba. Endelea tu kufunika macho yako. Fire! Unakuwa huru kuanzia leo. Fire! Yes. Yes. Mnachomoka wote nyie wadudu wachafu. Nyumba yote hii inakaa chini ya moto sahihi. Nyie wadudu wote wachafu, popote mlipo, mjitambulishe na mchomoke haraka. Hii ni amri, sio ombi. Rakasete ribanda rarabosaka. Fire! Navunja hilo agano. Nimevunja hilo agano. Moto au uwepo fulani umeshuka. Yes, ubarikiwe sana. Na wangapi ulisikia ni kama moto hapo kifuani? Barikiwe na Bwana. Sauti ya ndani. Rama Santo Robo Sikita. Huru kabisa. Kuna watu na vifungo vya ndoto mbaya, zote mbaya mbaya. Mlete hapa mbele mara moja. Kuna nguvu inapita hapa sahihi. Una vifungo vya ndoto mbaya mbaya, majini mahaba, nyoka baharini. Weka mkono wako kifuani hapo hapo ulipokaa, funika macho yako wewe mwenye shida hiyo. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Kadiri ninavyoendelea na neno, operation itakuwa ikipita. Hebu leta dada yule mweupe hapo. Yule mweupe hapo. Yule pale aliyeinua shingo juu. Hey mama, umeangalia hapo hapo, unamuona yule pale? Robo shikira baba. Rekesete rebo shikara bo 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 bo. Mpandishe hapa juu mara moja. Mandererebo zanto robo shikara bo bo bo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fire! Mnaondoka wote, mnamwachia moto. Fire! Kwa jina la Yesu Kristo. Ramo santo robo zeke tarikaba yando robo saka.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Moto mwili mzima. Mwinue mara moja, mlete huku mbele. Romo Santa. Kama una shida mojawapo hizo shida ambazo nimezisema, endelea tu kuweka mkono kifuani. Nguvu ya Mungu itakuwa inapita kiti kwa kiti, mtu kwa mtu. Yesu Kristo, ninakuweka huru mama, ninakuweka huru. Ninakuweka huru, ninakuweka huru, ninakuweka huru. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu sema sauti ya ndani. Sema tena sauti ya ndani. Mara zingine utaisikia ni kama wimbo unaimbishwa ndani yako. Nani ambaye umeshawahi kuamka asubuhi kwa kuta kuna wimbo unaanza unaimba ndani na hujauanzisha? Mama njoo. Wangapi imeshatokea unaamka tu asubuhi kuna wimbo unaimba hujui ulianza lini? Wengine bafuni unaoga unashangaa hauna nguo lakini kuna worship inaimba ndani. Inua mikono juu. Ratarebo zonto roko bosiki tarikaba yando. Mandaraba zete rikaba yanda rarabosaka. Unakuwa unaoga na haujaanzisha wewe lakini unasikia kuna wimbo unaimba ndani yako. Wangapi ishawahi kuwatokea? Ya. Ni Roho Mtakatifu kwa njia ya wimbo anasema na mtu wako wa ndani. Anasema na wewe uliye ndani. Fuatilia maneno ya ule wimbo. Yaandike maneno ya ule wimbo. Ni sauti ya Mungu kwako. Yamkini inakutia moyo au inakupa maelekezo fulani ya kufanya. Mtu mmoja aseme sauti ya ndani. Sema kwa sauti, sauti ya ndani. Raba santo robo shika. Ni maombi yangu na dua yangu kwamba Mungu aanze kusema na maisha yetu. Katikati ya dhoruba Mungu na aseme na wewe. Daudi alikuwa na ujasiri wa kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitafanya nini watu wa Mungu? Sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi anafanya nini? Hunilaza. Maana yake ni nini? Kuna nyakati Mungu atakulaza juu ya baraka, juu ya mahitaji ulionayo. Hautakuwa na uhitaji wowote, na ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anasema kando ya maji ya utulivu huniongoza. Maana yake nini? Kutakuwa na mito ya Roho Mtakatifu. Uwepo wa Bwana utakuwa juu ya maisha yako. Kuna nyakati utatembea kwenye uwepo wa Bwana kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na kila kitu ukigusa kinatembea, na ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Anasema unihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Maana yake kuna vitu vitakuja vya kukuvunja moyo, Bwana atasimama upande wako kukuinua tena. Na ndio maana mwandishi mmoja akasema, usifurahi adui yangu, niangukapo mara saba nitainuka tena. Hebu sema nitainuka tena. Afu akasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Katikati, acha tu kwenye malisho, acha kwenye mafuriko ya maji na mito, anasema hata kwenye kifo, katikati ya mauti, biashara kufa, mtaji kuporomoka, ada, madeni na kila kinachonizunguka, hata katikati ya hayo sitaogopa. Maana yake nini? Nitakuwa mtulivu. Bwana aseme na mimi katikati ya shida hizo. Katikati ya hiyo shida, jifunze kumsikiliza Mungu. Jifunze kusikiliza sauti ya ndani, sauti ya utulivu, sauti ya upole. Itakupa maelekezo. Ni sauti ya upole, lakini ina nguvu ya kuangusha ngome na milima. Ina nguvu ya kuangusha na kuvunja kila nira kwenye maisha yako. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Rata seketari kaba yangu. Kila mmoja simama kwa miguu yako mahali ulipo. Mungu Wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Haleluya. Inua mikono miwili juu, tumpe Bwana nafasi sahihi. Nguvu ya Mungu itashuka juu yako binti, sahihi. Kuna wengine kwa mara ya kwanza utaanza kusikia uwepo wa Mungu kwa namna ambayo hujawahi kuisikia. Mandura bazontorobo zatadaraboyekerakoseteke shikerebo yanderebo zotorokobokokosikata.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine,
Haleluya.
haufananishwi.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.